Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Eneo la kuchezea, tafadhali tunawaomba mtoke eneo hilo mara moja. Mashabiki ambao mmeingia katika eneo la kuchezea, tafadhali tunawaomba mtoke mara moja kabla nguvu ya ziada hai.
Shetani mimi natoka kuzimu, mimi nakujaga kuangalia Yanga tu. Msikilize niwaambie, hakuna cha suita kumsuika Kagame. Hapa ni mnyama anakufa. Unanichokoza mimi. Mnyama leo anakufa kwa goli la penalti, lile la lolote. Mnyama anakufa leo. Sikiliza, nataka nimuongelee Haji Manara.
Hapo hapo nashukuru umekuja kwenye pointi zangu. Lakini pia nikataka nikuulize kitu kidogo tu. Haji Manara ametoka Simba. Alivyotoka Simba akatoka kwa maneno ya kashfa sana, amekuja kwa Yanga. Kipindi huko Simba alikuwa anawashambulia sana mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Na leo pia karudi Simba, amekuja ameenda Yanga, anawashambulia pia mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa upande wenu nyie kama mashabiki mnalichukuliaje?
Sasa Mwenyezi Mungu akiamua kusema hivi, wanadamu wote mnaoswali nitawaweka peponi, motoni, shetani atawekwa peponi. Kuna mtu atabisha? Na imaanisha huyu ni binadamu kawaida. Hilo ni neno tu. Kaongea tu Haji Manara. Lakini Haji Manara angelikuwa sio msemaji mzuri, Yanga tungemsajili wa nini?
Huenda mkawa mmechukua kwa sababu mmeshazoeleka, mmemchukua Senzo kutoka Simba mmemleta huku, mkamchukua Haji Manara pia mkamchukua mkamleta huku. Yaani hiyo ni kawaida yenu kuchukua wachezaji huku kuleta huku. Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi tunaona tu amechukuliwa tu Morrison ndo kaenda huku, lakini Simba hawana ile historia ya kwenda kuchukua viongozi wakaleta kwa upande mwingine, ila wana labda tuseme wana ile desturi ya kuchukua wachezaji kuleta upande mwingine.
Msikize.
Vipi kwa upande wako, uone kama nyenye mnakuwa yani uongozi wenu kidogo hujakaa sawa, kwa sababu mnaenda kuiba, mnataka kuiba mafanikio ya wapinzani ndio myaleta kwa upande wenu?
Sikia nikwambie, wewe ukiwa na mke wako umhudumii, alafu mke wa jirani anahudumiwa, utamtamani au mtamani?
Kwa upande wangu mimi nitakachokifanya sitaweza kumtamani kwa sababu yule ni wa jirani tayari ana makombo ya mwenzangu.
Haji Manara Simba alikuwa anawainua, tunaona sisi Haji Manara alivyokuwa Simba alikuwa anainua. Kwa hiyo sisi kama sisi tukaona huyu tumfanyeje?
Kwa hiyo na nyie pia Dar es Salaam Yanga Africa mnataka kunyanyuliwa na Manara.
Wewe angalia tangu Haji Manara ingie.
Hujanijibu swali, nyinyi kama Yanga mnataka kunyanyuliwa na Manara.
Na wachezaji Haji Manara yeye ni msemaji. Anawaambieni pigeni mpira. Ndio maana juzi hapa nani Manula alitoka uwanjani alikuwa anamuwaza Haji Manara ndo akafungwa. Yaani wachezaji wote wa Simba vichwa vyao vinawaza Haji Manara ndo maana wanafungwa. Sasa hivi mechi hawezi kucheza. Kipindi cha Uchepe alikuwa wanatunyuka. Sasa hivi Haji Manara kaja huku. Sasa hivi watu wote wanawaza Haji Manara, washabiki wa Simba wote wachezaji. Haji Manara atarudi lini? Ndo maana wanafungwa na leo anakufa mnyama. Anakufa mnyama, anakufa.
Haji Manara alikuwepo, mechi tatu mmepoteza hizi. Mmepoteza zidi
Kwanza sikiliza. Kwanza sikia, Haji Manara kama Haji Manara, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga uweke hata mabodyguard wa kulinda kinyesi chake. Kwa kuwa yule sasa hivi ni mkubwa na warembo sasa hivi. Kuna warembo sasa hivi wanamtafuta Haji Manara kwa njia wampe virusi ila ashindwe kusema. Kuwa makini Haji Manara sasa hivi ashakuwa sukari ya warembo. Mpaka Haji Manara sasa hivi kinyesi chake Dr. Kumbuka anajikrim ndio maana anakuwa mweupe.
mechi tatu mfululizo mmepoteza. Bado hamna mashaka na Haji Manara.
Sisi tuko mbele huku tumeshakufuta. Tunakokwenda huko ndo hatari huku sisi tushafuta.
Kwa hiyo ikitokea na leo wakaanzia tena Simba wakaanzia wakaendeleza kipigo hapa,
Mna mnyama hawezi kufanya kitu hapa mnyama. Mimi nimesema hivi, kati ya mwanadamu mwenye miguu miwili na mnyama mwenye miguu minne, machinjioni anayemchinja mwenzake nani?
ni mnyama.
Mnyama anachinjwa mwenye miguu minne na mnyama mwenye miguu miwili. Kwa hiyo leo washabiki wa Simba wote waangalie kibla, tukachinje vichwa vyao. Leo anakufa mnyama hapa kwa goli la penalti.
Wewe umetokea kuzimu, si ndio?
Jangwani pale ndo makao yangu na mashetani. Na tupo wengi, tuko mashetani wengi.
Nikikuchukua leo hii nikikupeleka msituni afu nikamtupa na simba mule ndani, utakimbia ukimbie?
Sikiza nikwambie. Subiri. Kati ya mwanadamu na mnyama Mungu aliyosema mtawale mwenzake nani?
Mwanadamu,
Sasa kwa hiyo Simba yuko chini yetu sisi. Na Simba akipigwa mshale mwanadamu tunakula.
hujanijibu swali langu, lakini nimekuuliza tu kama wewe kama kuzimu nikikuchukua nikakutupa kwenye jangwa alafu nikamweka na simba mule ndani, simba akawa anakukimbiza, utabaki kuendelea kusimama ama utakimbia?
Na ujibu swali.
Nijibu swali.
Simba ukimwangalia hivyo akatoa macho na anakimbia, maana sisi ndo tuna akili kuliko Simba. Mwanadamu Mungu aishasema viumbe vyote tawala.
Simba mnyama anatawaliwa na mwanadamu, na machinjioni mnyama mwenye miguu minne ndo anaokatwa kichwa.
Na Simba ni yuko kama mbuzi tu.
Yuko kama mbuzi tu. Kwanza subiri kwanza. Cha mwisho kabisa, mwanamke yoyote mwenye watoto afiche watoto wake mapema, kwa kuwa simba wa kiume akiwa na njaa chochote anatafuna mpaka watoto wake. Ficheni watoto wenu
Kwa hiyo Simba leo hii ana njaa, anaweza akakutafuna leo.
mpaka mwanae anatafuna.
Anaweza akakutafuna hata wewe leo.
Sikiliza, ndio anatafuna mpaka mwanae.
Simba si ana njaa. Kwa hiyo na wewe leo unaenda kukaa mbele yake, Simba anaweza akakutafuna.
Nauliza swali, simba wa kike polisi ndo anaowinda?
Ni kweli.
Wa kiume wote ni ving'asi, hawajui kutafuta, ni mali yao wote.
Lakini wana madhara.
Nasema hivi, sikia ngwambie, ngoja kwanza, subiri kwanza nikwambie, subiri.
Lakini wana madhara.
Simba wa kike polini ndo anaowinda, la kiume linakula. Kwa hiyo watu wanawake wote ficheni watoto wenu, ficha kabisa, msije mwanaume ambao hajui kutafuta simba mnyama atawatafuna watoto wake.
Aha. Okay, labda nikuulize tu swali dogo tu la kiuzushi. Kidogo tu. Klabu ya Simba sasa hivi kuna wachezaji kadha wa kadha ikiwemo na hao wageni waliosajiliwa, akiwemo Banda, akiwemo Sako, akiwemo na Kanutu. Wewe kwa upande wako kama shabiki, unadhani ukimchukua nani katika klabu ya Simba ukampeleka Dar es Salaam Young Africa anaweza kupata namba ndani ya first 11?
Sikia nikwambie, tuongee ukweli. Mimi kama mimi shetani namwangalia kwa jicho langu la tatu mpaka natetemeka. Wawa mimi namkubali kwanza, ila ningekuwa nasema hivi, uongozi wa Yanga uongee na Haji Manara, wamchukue Wawa tumweke Yanga, mimi huo namkubali.
Serge Pascal Wawa.
Subiri kwanza.
Labda kwa sababu gani unamkubali Pascal Wawa?
Subiri. Wawa kama Wawa, naongeeni kweli, Wawa nyuma anafanya kazi. Ila sasa mimi kama mimi nikienda kwa mganga kwanza, wa kwanza kumvunja miguu ni Wawa. Ndio wa kwanza kumvunja miguu.
Sasa leo hii sasa ukikutana na CG Pascal Wawa yuko nyuma pale.
Lakini Wawa kwa Faisal anasubiri. Faisal bado mdogo, mifupa bado midogo, anakula bamia, anajenga joint, alambilambi wanawake ovyo ovyo.
Alikosa bao dhidi ya River United.
Hiyo ni kawaida kwa mwanadamu yoyote. Mimi shetani kama shetani, mpira naucheza mimi leo, leo ndo nachukua kipa, refa leo ana kazi, nitamkoroga koroga. Nitamharibu. Shavunja mayai nyumbani kwetu.
Mangapi umevunja?
Nimevunja mayai 16 na tumebeti na mke wangu. Mke wangu anapenda Simba, mimi niko Yanga. Mke wangu amesema hivi, Simba akinifunga Yanga usinipe hela za matumizi miezi hizi mitano. Na mimi nikasema hivi, Simba akinifunga Yanga usinipe tendo la ndoa. Mpaka kwa mwenyekiti tumesaini, mpaka wapi tumesaini. Leo lazima nipate tendo la ndoa leo.
Una miaka mingapi labda hujapata? Una miaka mingapi labda hujapata?
Tendo la ndoa. Mimi nataka niongee hivi, wanawake machangu doa wanaovaa vimini wananiokoa mimi shetani, kwa kuwa nikiingia kwenye peji ya Instagram naangalia afu kuna jichua, ndio wanaoniokoaga hao. Ya ndio watu muongee ukweli, masturbation watu tunapiga, kwani kuna tatizo? Watu tunagonga. Kwani uongo? Uongo.
Ni kweli kabisa.
Tuache nayo, yatakuwa kama matusi. Lakini wanawake machangu doa wanaovaa vimini mitandaoni mimi wananiokoa, navuta hisia huku naangalia, huku nagonga najichua. Wananiokoa mimi.
Kwa hiyo leo mkeo lazima akupe.
Lazima nicheze mpira mimi, kwa kuwa ukiona Simba kafungwa miezi mitano sipati tendo la ndoa.
Endapo ikatokea, lakini hatuombi. Endapo ikatokea Yanga akapasuka siku ya leo. Maana mimi naona kwa jicho langu la tatu, wewe ni kuzimu. Mimi naona katika jicho langu la tatu Simba anaweza kushinda goli moja. Endapo akishinda itakuwaje?
Sikia nikwambie, kuna mzee mpili Nigeria wote wanapenda Yanga. Nimepigiwa simu kaburini, marehemu anasema malaika wote wako wanaangalia Yanga, huku ndo kuna vyenyewe. Mimi tuko mashaitani zaidi ya 300. Leo mnyama anakufa. Shetani mimi siku zote nilikuwa naumwa. Leo nimekuja aidha kwa penati, aidha kwa vyovyote vile. Mnyama leo lazima aangalie machinjioni, aende aangalie kibla, tuchukue kisu tukachinje.
Lakini Simba wamekuja na kauli yao, wanasema it's their own champion. Yaani bado wenyewe ndo mabingwa. Leo hii kuna ndoo. Lakini Simba huwa wana kauli yao, wanasema utamfunga katika sehemu yoyote ambako kombe huwa alipo.
Ni do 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 ati bo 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 ati bo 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 bo.
Lugha gani?
Sikiliza niwaambie, Simba angekuwa amemsajili Cristiano Ronaldo au Simba wangekuwa wamemsajili Cristiano Ronaldo, sisi Yanga ndo tungesema mama mama, au Messi tungesema mama mama mama, au tungejua tungeona Neymar yuko Simba tungesema jote tumeisha. Lakini vya Afrika hii vya kawaida.
Hakuna kitu hapa, ni ngoma draw draw. Na kingine, Yanga ingekuwa timu ndogo jinsi ilivyofungwa fungwa, ingekuwa sasa hivi imeshakuwa kama na Kagera.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Lakini Yanga ni timu ya wananchi wanaochinja mnyama machinjioni. Leo mnyama kwa njia yoyote anakufa. Anakufa.
Leo hii.
Yeah.
Asante sana mpenzi unanitazama kupitia HBTV. Ni mimi mtangazaji wako Derek David Kahimba. Hii leo nikiwa katika viwanja hivi vya Benjamin William MKAPA hapa, kama unavyozidi kuona, hatuelewi sasa, hatuoni mchezaji yoyote, hatuoni mashabiki wowote. Sijajua wamefukuzwa kwa upande wangu au vipi, lakini mpira ni dakika 90. Tunachoimani sisi ni kitu kimoja tu, mpira ni lazima uchezeke. Pembeni yangu hapa ninaye shabiki wa soka club ya Dar es Salaam Young Africa, na leo pia nitamhoji baadhi ya maswali mawili matatu hivi kuelekea mchezo huu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.